Mi naona badala ya kuzima moto, wewe ndo wazidi kuchochea Faraja. Kwa nini?
Wakati nakuja pale nimekutana mdada mmoja ndo anatoka kwako pale dukani kwako. Sijui yule dada unamfahamu?
Pale kazini watu wanaokuja ni wengi sana. Afu sasa wadada ni wengi. Naona umekuwa sasa.
Kwa hivi ni kijirefu, ni chembamba, kina sura fulani ngumu hivi.
Yaani kama mbunya. Amepanda juu jamaa. Afu? Si ndio?
Unapiga sana makelele mwanangu, kila mtu ajue kwamba tunachonga mchongo hapa. Ah, sasa sikia. Onyesha.
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani?
Ehe, jina anaitwa nani? Jina anaitwa nani?
Anaitwa Shabani.
Anaitwa?
Ah, Shabani.
Umesema Shabani?
Oya, vipi? Unamjua au? Mwanza kujiletesha miwenge hapa kama vile unamjua jua vile.
Jamaa anayeuza duka la mkinga pale.
Ah, unamjua eh? Kwa hiyo kazi unafanya ufanye?
Ni kwa fresh. Kubwa mpunga. Kubwa hela mama, sawa.
Ila sio shida mwanangu, shida wewe. Yule tena umeshamjua. Ila ukija kumwambia siri zote ninazokuambia mimi hapa, mwanangu hatuelewani, haki ya Mungu tena yani. Nitafanya kitu ile mbaya kweli kweli.
Hamna shida bwana, mimi nishakuelewa. Sitaki kuzingua basi. Mimi nitakula bati sasa hivi, usianze kunizingua tena hapa. Mimi wewe nishanipa kazi nishamaliza. Mimi wewe jamani nishamjua, kwa hiyo
Ko, amani amani sio?
imeisha hiyo.
Haina.
Basi.
Nikaondoka nikaenda kazini, lakini nikiwa na mawazo sana. Lakini baadaye mimi akili yangu iliniambia kuwa nisiwe na haraka na hili jambo, niliendee taratibu, ipo siku nitaligundua. Ila moyo wangu unaumia, unaumia Eliudi, moyo wangu unaumia. Naumia sana Eliudi, naumia. Sawa, kuna muda nawaza niachane naye mke wangu.
Bwana Shabani, mawazo yako yameenda mbali. Hutakiwi kabisa kufikia huko.
Sasa unadhani tutafikia wapi mimi na mke wangu? Eliudi, tutafikia wapi mimi na mke wangu? Anauliza moyo wangu. Eliudi, naumia. Mwanamke anamgharamikia kila kitu, hakuna kitu ambacho hana ndani. Leo hii mimi ananichiti kweli?
Shabani, vitabu vya dini vinatuambia tuishi na wanawake kwa akili sana. Ulichokosea hujatumia akili. Mwanaume unatakiwa utumie bahari ya Ruja. Simulizi yako inavutia sana mtu akisikiliza, lakini sidhani kama inaweza kukusaidia kutengeneza ndoa yako. Kumbuka nayasema haya nikiwa na maana moja tu. Maana yangu ni kwamba mtu aliyetota hajui kutota. Kulalamika kwako sana hakuwezi kukusaidia.
Alafu kitu kingine usichokijua Bwana Shabani, hata ukisema huyo mwanamke umwache leo ukatafuta mwanamke mwingine, naye atakuwa hivyo hivyo, na pengine hata zaidi ya huyo. Katika hii dunia ukikosa mbinu, tumia namna.
Shida yako moja tu Eliudi. Wewe unaongea maneno ya mafumbo sana. Wewe unadhani mimi nitakuelewaje sasa utakapokuwa unaongea maneno ya mafumbo? Kingine, hujui jinsi ninavyoumia mimi moyoni.
Ishia hapo. Wakati wewe unaamka, sisi hapo ndo tulilala jana. Ngoja nikwambie, hayo machozi unaolia sasa hivi kwangu mimi ilikuwa chakula cha kila siku. Sawa? Kwa sijiona kwamba unalia sasa hivi ukaona kwamba wewe ndo wa kwanza, no. Kwa tumelia jana kule tukaumia, afu baada ya hapo tukaona ni kawaida tu.
Eliudi, hapa sasa ndo nimegundua kuwa mwanamke ni muuaji. Maana hatua ninayoenda naona kabisa akili yangu mimi yani inazidi kuchanganyikiwa. Mpaka inafika stage hata kazini mimi bosi mpaka anafika muda mwingine ananiuliza kabisa, hivi wewe ukoje? Mbona siku hizi umepunguza utendaji wa kazi? Kwa sababu ya huyo mwanamke. Mwanamke ni muuaji Eliudi. Na kazi yangu mimi imekuwa kazi ya kijungu kuu. Ni kwa sababu yake tu.
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani?
Shabani, gonga gogo usikie mlio wake. Baada ya hapo ndo kamwache yule mwanamke. La sivyo utakachokifanya ni kuishiwa maji kwenye mwili, maana unalialia muda wote, kukosa raha na kupoteza kazi yako pia, na utaharibu kila kitu, mfumo mzima wa maisha yako. Shabani, wewe ni rafiki yangu, hapa sikuambii na kuonya, kuwa makini, utapoteza mfumo mzima wa maisha yako, baadaye itakukosti.
Sawa. Wacha nijaribu kufuatilia. Ila ninakoelekea Eliudi, anayejua ni Mwenyezi Mungu tu. Anayejua ni Mungu Eliudi. Kitakachokuja kumtokea yule mwanamke ni siri yake. Hata kuja yani atakuja kusimulia maisha yake yote.
Shabani, jaribu kufikiria kitu cha muhimu kati ya dawa inayoua ama sumu inayotibu. Ukipata muda utatafuta nikueleze jambo. Sawa?
Haya poa.
Ah, Jackie, niambie. Mambo vipi? Fresh. Ah, bwana Jackie. Haya sasa amekuwa. Kale kamchongo vipi? Mimi hapa nishajiandaa kila kitu mwanangu. Ushaona? Unaona?
Na masiala bana.
Wewe ule mchongo si uniambia. Mimi hapa nimekuja niko furu. Niko furu, niko furu. Hebu niambie. Si yule tu jamaa yule. Yaani nakwambia hivi, hapa nimekuja nimejipanga moja kwa moja. Unaona lilivyo? Msuru umejaa kila kitu yani. Sio wazee wa kupiga mkanda.
Nielekeze.
Faraja, samani, naomba dakika 2 nakuja. Kitu gani unafanya na wewe? Unafanya kitu gani sasa? Unataka kuongea utopolo gani sasa hapo?
Sasa usinipa kazi.
Sasa nimekupa kazi tukiwa wawili. Nataka kila mtu ajue sasa kama nimekupa kazi mwanangu.
Wewe unaniumiza bana.
Ah, umezidi bana.
Sasa unataka nifanyeje? Wewe umenipa kazi.
Mwanangu sema basi kama hutaki ile kazi mimi nimpe mtu mwingine. Usinizingue mwanangu ujue.
Eh bana, hapa mjini wewe mimi mwenyewe nataka ugali bana. Sasa nini sasa?
Ah, kama unataka ugali kwa unazingua sasa. Kama unataka ugali kwa unazingua. Oya mwanangu wewe, naomba tuheshimiane. Tusalibiane siku sawa eh? Takufanyia ile mbaya kitu.
Taratibu sasa. Sasa unaanza kufoka foka nini? Hebu
We.
kidogo nitakung'ata.
Jaribu, subutu. Jaribu.
Ha. Eh bana.
Kione. Nakikonyeza hata kile. Lione huko. Linakuza mimi tu akili hamna, lione huko.
Sasa wewe ulinipa kazi, unataka nifanye nini? Eh? Wewe umenipa kazi nifanye.
Mungu wangu, mimi nimempa kazi mtu asiyejielewa kabisa mimi. Wewe elewa wewe. Kwa elewa basi na wewe bro. Vipi unafeli wapi mwanangu?
Kwa nimejiandaa, nataka nikanyoshe mtu.
Hebu toka.
Eh? Umesukuma? Sawa? Haya poa bana.
Faraja rafiki yangu. Usijali. Ah, yule mzee tu ni hivyo hivyo, anapenda sana masiala kama nini.
Kwani mchongo gani mwanangu? Mbona unaona mnakutana pembeni sielewi.
Sikia mwanangu, ndio hii ndio shida hiyo. Kuwa ni mchongo na watoto wa kike ni shida tu. Yeye kaniambia kuna mchongo fulani mimi nikufanye fresh. Sasa nashangaa sasa hivi. Tena nataka kunigeuka. Mimi mwambia bana, wewe kama pesa unayo weka mezani, show ifanyike. Maana mimi mwenyewe makazi kama haya ndio ya kwangu sasa.
Sawa sawa.
Mzee wa mijeki.
Okay.
Shangaa sasa dogo anza kunizingua tena hapa.
Kaka.
Niambie Jacqueline.
Shikamoo kaka.
Wapo jambo. Jacqueline,
Ben kaka.
nimekuita hapa maana naona kuna vitu fulani haviendi hapa. Hivi kwa nini umebadilika? Eh? Yaani imefikia wakati umekuwa ni mtu mwenye mawazo, mwenye hasira. Inafikia wakati hadi kwa mdogo wako hasira unaziambukiza hadi kwa mdogo wako. Alafu kitu kingine, hebu naomba uniambie kwa nini uliachana na mume wako? Niambie. Au ndo ukorofi korofi wako huo ndo uliokufanya mpaka ukaachika? Alafu nilikwambia mambo ya ndoa sio ya kukurupuka. Lakini naona wewe kama umekurupuka vile. Sasa ulipoona nimeondoka ukajitawala we. Maana yake sasa ukajikuta upo huru. Maana yake ukaona kwamba sasa hakuna anayeweza kukushauri. Ikabidi wewe mambo yako uyapeleke unavyotaka wewe mwenyewe, si ndio? Ona sasa. Yaani kabla sijarudi tayari mmeshaachana. Hebu nieleze sababu ilikuwa ni nini hasa?
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani? Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani?
Nani
Shida zote mali yako, tabu zote mali yako, vya dunia mali yako, atakufuta nani machozi ya moyo?
we moyo, we moyo, yeah.
Unalia ukiwa na furaha, unalia ukiwa na machozi.
We moyo na machozi,
Ewe moyo, machozi yako atafuta nani? Unalia ukiwa na furaha, unalia ukiwa na huzuni, hayo machozi yako moyo atayafuta nani?
furaha na huzuni.